Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya SACP Benjamin Kuzaga amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza sababu zilizopelekea vifo hivyo.
29 mwezi wa 12 mwaka 2024 majira ya saa 8:30 za usiku huko kitongoji cha Mkange kilichopo kijiji cha Isangawana kata ya Matwiga tarafa ya Kipembawe wilaya ya Chunya, watu watano wa familia moja ya mtu mmoja anaitwa Masinganya Scania miaka 39 ambaye ni mfugaji na mkazi wa kijiji wa kitongoji cha Mkangi walifariki dunia baada ya kupigwa radi kwenye kambi ya kuchungia ng'ombe wakati wakiwa wamelala. Waliofariki katika tukio hilo ni Bara Scania miaka 28, Kulwa Luweja miaka 17, Masele Masanganya miaka 16, Hema Tati miaka 10 na Manangu Gwisu miaka 18. Wote ni wakazi wa kijiji cha Mkangi. Katika tukio hilo watu wengine watano walijeruhiwa ambao ni Gulu Scania miaka 30, Manyenge Masanganya miaka 13, Seni Solo miaka 13, Paskari Kalezi miaka 16 na Huzuni Kalezi miaka 19. Wote hawa ni wakazi wa kijiji cha Mkangi. Cha tukio hili ni mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha ikiwa imeambatana na upepo pamoja na radi, hivyo kusababisha vifo vya watu watano na wengine watano kujeruhiwa. Hawa watano wamekimbizwa katika zahanati ya Isangawana iliyoko katika kijiji hicho cha Isangawana na wamepatiwa matibabu, hali zao zinaendelea vizuri na wameruhusiwa kwenda nyumbani.
Katika hatua nyingine, SACP Benjamin Kuzaga amesema wanamshikilia Bi Anna Mwakilima mwenye miaka 24 kwa tuhuma za kuiba mtoto mwenye umri wa miezi 2.5 aitwaye Juliana Kiwelo.
Na ndipo mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 12 za jioni katika kijiji cha Mbuyuni kilichopo kata ya Mapogoro tarafa ya Rujewa wilaya ya Mbarali, jeshi la polisi liliweza kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa Anna Mwakilima mwenye umri wa miaka 24 kama nilivyomtaja, akiwa na mtoto huyu Juliana Dennis Kiwelo akiwa hai. Mama mzazi wa mtoto baada ya kumtafuta na kufika kuangalia yule mtoto aliweza kumtambua, na kisha taratibu zilifanyika kwa kushirikiana na wenzetu wa ustawi wa jamii na dawati la jinsia na watoto. Huyu mtoto aliweza kukabidhiwa kwa mama mzazi ili aweze kuendelea kupata matunzo na kumlea. Aidha, mtuhumiwa katika kumpekua alikutwa akiwa amekwisha muandikisha huyu mtoto kwa jina lingine kwenye kitabu cha afya ya mtoto chenye jina la Patricia Christopher Mkula. Kwa hiyo moja kwa moja tukabaini kwamba huyu mama alikuwa amemuiba kwa nia ya kujipatia huyu mtoto kwa ajili ya kuonyesha kwamba yeye ndiye aliyemzaa.